Ya shalom shalom, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mtumishi wako nabii wa ishara Tanzania, mtabiri wa mambo ya taifa na watu, na kujia kwa ajili ya taarifa fupi ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kuweza kutimiza unabii ulichokuwa unakiona. Na kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia zile nabii, utagundua kuna mambo makuu kama matatu hivi ama manne niliyasema. Jambo la kwanza, nilizungumza mpango uliokuwa unafanywa na rais ili ashinde mtu ambaye nilishasema kwamba hatapata kura nyingi, yaani Raila Odinga. Katika unabii nadhani ulisikia kwamba kiti kinalenga kwenda kwa Raila, lakini watu wa Kenya Mungu amewapa Ruto. Kwa hiyo neno la Mungu ndio lililopata nguvu, kwa sababu niliagiza watu muombeeni Ruto kwa sababu yeye akishinda ndiyo nyota yake itafanya kazi njema. Nadhani mnafahamu hiyo. Unabii ulijiweka wazi sana. Kwanza hongereni sana wote mlionipongeza, na hata kama uko live sahii unatamani kupiga simu saizi moja kwa moja kwa ajili ya kile ulichojifunza katika unabii, unaweza kupiga simu nikapokea nikusikie. Kuna watu wengi wamenipigia simu hapa kunipongeza, kusema Mungu wako kweli ni Mungu mwenye nguvu awezaye kutenda mambo makuu. Na kukumbusha unabii ulikuwa unasema mpango umepangwa kwamba kiti achukue Raila, lakini watu wa Kenya Mungu amewapa kwa Ruto. Lakini pia nafikiri ulisikia nilipokuja tena nikarudia nikasema ya kwamba kura nyingi ni lazima zitakwenda kwa Ruto, japo kiti kinang'ang'anizwa kwenda kwa Raila. Yaani ushindi wa Raila ulikuwa umeshaandaliwa na ndio maana niliuona, sio wa Ruto. Wa Ruto ni ushindi ulikuwepo kama nilivyosema kwamba huyu mtu atashinda kwa maombi tu, lakini ushindi wa Raila uliandaliwa na mtu, na niliwaambia kwamba anasaidiwa. Wote mkisikiza mtaona ni mambo makuu niliongea. Nikaongea kwamba majira ni ya tano, mwenye nyota ya kushinda uraisi, hii ya mwisho kabisa niliongea hiyo, mwenye nyota ya kushinda uraisi ni Ruto, isipokuwa watang'ang'aniza tu kwamba awe Raila. Na ndio maana nikasema Raila ukishinda bila Ruto huwezi kutawala, utapata matatizo. Mnakumbuka nilisema hilo? Ile ilikuwa inamaanisha utawala ni wa Ruto. Wa Raila, Raila amelazimishwa tu kwenye kutawala. Ndio maana ya kusema kama utapewa kiti wewe Raila, usipoingia na Ruto utapata matatizo. Na nilisema wazi mpaka nikasema na kifo kinaweza ikawepo. Ukiangalia video utaisikia. Kuna watu wamekuwa wepesi kweli kuelewa nilichokuwa nimekisema, lakini sijapata mtu ambaye bado hajaelewa. Lakini na uhakika kuna watu ambao hawajakuwa na uelewa mkubwa wa kuelewa kile nilichotamka kwenye unabii. Wengine wanaweza wakafikiri labda straight aliyetabiriwa kushinda ni Raila. Ni kweli Raila ushindi wake ulikuwa umeshatengenezwa tayari, ndio maana unabii umemuona akishinda pia. Sijui unanisikia vizuri? Alikuwa anashinda kwa kusaidiwa, lakini kura pia anazo nyingi, tofauti ni ndogo. Kwa nini alionekana yeye kwanza kushinda? Ni kwa sababu ni kweli mpango ulikuwepo ashinde yeye, lakini mpango ule nilisema wazi sio wa Mungu, ni wa mtu anasaidiwa na rais. Sasa uone nilivyosema kwamba Ruto aombewe, akiombewa ndio muujiza tu. Nikasema kwa muujiza tu ndio atashinda. Kwa hiyo ushindi aliopata Ruto ni ushindi ule ambao Mungu ndio amefanya muujiza. Kura amepata nyingi, lakini mpango ulikuwa asishinde. Haleluya, nadhani mtaelewa hapo. Na wengi wameelewa. Kusema kweli wengi wamenipongeza, mambo yameenda kama nilivyotabiri. Mambo yameenda kama nilivyotabiri kwamba kura nyingi atapokea Ruto, lakini kiti kinalazimishwa kwa Raila. Nasema asante Mungu kwa sababu Tume ya Kenya kweli ni huru, na kwa sababu hiyo naweza nikatangaza Kenya wametuzidi kwa kutenda haki katika tume. Tume ya Kenya ni huru na ni ya haki, alafu haiogopi. Lakini kumbukeni katika unabii watu wengi walisema, walidhani kwamba utakuwa amani, mpaka kuna manabii walisema utakuwa na amani. Mimi nilisema utaambatana na vurugu, vurugu. Na hata baada ya uchaguzi nataka niseme sasa mambo ambayo Ruto anapaswa kuyafanya. Kabla sijasema hilo, uoga, mtu anaweza akasema kwa nini? Maana nilisema tu kwamba kuna anasaidiwa na rais, lakini kwa nini rais alijitoa mhanga kumsaidia Raila? Kwa nini rais alijitoa mhanga amsaidie Raila? Kulikuwa kuna nini? Mpango ulifanyika hivi ambao Mungu ameufunua. Amefunua Mungu kwanza kwamba mpango ni kumsaidia, sawa, lakini kwa nini alifanya hivyo? Ndio Mungu nilimuuliza, kwa nini umeruhusu huyu mtu amsaidie mtu ambaye kura hata kuwa nazo nyingi? Mungu akafunua kwamba rais yule anayeondoka alikuwa mwoga, alikuwa anaogopa asipomweka kipaumbele huyu Raila, akisimama na Ruto alafu Raila ashindwe, huyu Raila angesema nani, Uhuru amemsaidia Ruto kwa sababu ni makamu wake wa rais. Kwa hiyo nikasema nini? Mungu akaniambia ni hekima imetumika, lakini iliyokuwa imebebwa na usaliti, kwa sababu si niliwaambia ni wakati wa usaliti. Yaani Uhuru alikuwa amepanga kabisa, akiwa anajua kabisa ushindi wa Raila utakuwa ni mgumu na si rahisi, lakini nisiposimama naye ataona nimemsaidia yule. Kwa hiyo alichokiacha ni wanasema funika kombe mwenda wazimu apite. Narudia tena, alichokifanya Uhuru, funika kombe mwenda wazimu apite. Sijui kama ni methali nzuri, sijajua kama methali nzuri, yaani kwamba alijifanya kana kwamba yuko na Raila, lakini majira ni ya usaliti. Kiukweli ni kwamba alikuwa hayuko na Raila, ila alikuwa yupo kwamba kama atabahatika kushinda asionekane amelaumiwa, kama atabahatika kushindwa basi Uhuru asionekane pia analawama. Yaani Uhuru alikuwa anajivua milawama pande zote. Akili yake ilikuwa inamwambia kabisa kushinda kwa Raila ni kugumu, lakini nisiposimama naye nitaonekana nimemsaidia Ruto. Nadhani unaelewa. Kwa hiyo ilibidi amsaidie, si mmeona amemsaidia kabisa. Kwa hiyo imebidi amsaidie Raila huku akijua kabisa hata ninamsaidia, lakini kushinda kwake kutakuwa kugumu. Kama nilivyoona mimi nabii ya kwamba Raila ushindi wake ni wa kupewa na mtu na rais, sio wa kutoka kwa Mungu. Sasa ushindi wa kutoka kwa Mungu ndio aliopata Ruto. Wakenya hongereni, Wakenya hongera, Wakenya pongezi. Nchi yenu sasa itakaa sawa, ila warning, onyo kwa Ruto. Nampenda kwa sababu ameshinda, na huyo ndio nilikuwa natamani hata mimi moyo wangu ashinde. Ndio maana nikasema akipitishwa kwa maguvu Raila, Ruto asipopitishwa nchi itapata matatizo. Sasa nasema Raila, maamini Ruto ni ujumbe wako huu. Ruto, kwanza uelewe ni majira ya tano. Majira ya tano ni kwamba unawindwa wewe kuangamizwa kabla hujamaliza muhula wako. Naomba uiweke kichwani. Tena unawindwa kusalitiwa katika utawala wako. Chunga sana utakaowachagua kuongoza na wewe, watakusumbua usipojiandaa kupanga kabineti yako vizuri, watakusumbua vibaya sana. Ruto, sikia sauti ya Mungu ambayo inafanya kazi na tawala mbalimbali, ikiwa imeanza na utawala wa Tanzania. Nakwambia na wewe Ruto, kama nilivyosema kwa Mama Samia mwaka baada ya uchaguzi tu ya kwamba baada ya yeye kuingia tu, ilikuwa ni mwaka huu, ya kwamba kuna usaliti. Na bahati nzuri baada ya wiki tu Rais wa Tanzania, sawa na ujumbe niliotoa, akaitisha mkutano wa baraza Alafu akatengua lile baraza, akaandaa baraza lingine, mpaka nikasema, je, kaambiwa nini? Nakwambia nawe Ruto, unawindwa na kuishia njiani. Let me tell you, Ruto, yes, you are a winner and I'm very happy to see that you win, you won this election. That is what I was praying for. But you are in danger and risk. You are in the time of betrayal, and this betrayal also is attached with non-finish the term of presidency. It doesn't mean that you will not finish, but in the Bible, the fifth ruling, they do not finish the term. That's why I prophesied when Magufuli is alive that if he will not rule with somebody, the country of Tanzania will cry because there is a big occasion in the nation which is going to cost the nation, they will hit the nation, and the nation will, and this and that occasion would cost the nation, the country, Tanzania. And that is what happened, because I said he will not finish the term. I said before he has been elected, I prophesied at the time of Kikwete that the fifth ruling power of the nation, the one who is going to rule in that fifth time of presidency, will not end, will not finish. He will either finish the first term of presidency of ruling and fail in election. And that is what wanted to happen. He was about to fail, but he made some trick to get the position. But the second occasion was you will not finish, either to fail in the election or death, suddenly death. And the same way, this is the wind that is going to follow you, Ruto. I pray to God that may God protect you so that you may be safe till the end of your times on and season of your presidency. May God protect you. But you are in very danger according to the times and season of God in your country. The country is in the fifth season and times. The spirit of that time is betrayal, either to fail by betrayal, to fail election by betrayal, meaning to fail by bribes, by what they saying that by the I mean by they say that by trick of the one who is ending the time, the president who is ending the time would make the trick to make you fail. But God has helped you to win the battle, to win election. But season and times is the spirit. This is very danger more than winning election. Kenyan, please make a group of prayer which will pray ever since this time he begins the presidency till he ends the presidency. Please, Ruto, make the group of prayer. Something will happen to you, Ruto, if God will not intervene you are ruling, because you are ruling at the time of risky according to the season and times, according to the prophecy of the kings in the Bible. That is the end of your message. Nasema Wakenya, mwombeeni Ruto, ameshinda, nami nimefurahi kushinda kwake, lakini majira ya tano ni ya usaliti, aidha usalitiwe wakati wa uchaguzi, bahati nzuri ameshinda, au uishie katikati ya uangushwe kwenye uchaguzi kabla ya kumaliza majira yako, ama kifo cha ghafla katikati ya utawala. Hiki ndio ambacho nilitabiri wakati wa uchaguzi wa Tanzania kuelekea mwaka uliofuata, na yalitokea yote. Sitamani baya litokee kwako na kuombea Mungu akulinde akukinge, kwa sababu nilitamani sana wewe ushinde, Lakini umeshinda majira ya hatari. Please, Wakenya, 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 angalia Wakenya, angalia Wakenya na wahesabia ndani ya hii miaka 3, ombeni sana na kumkinga Rais Ruto. Yaani mwaka huu 2022, 23 na 24 mpaka kufika mwisho iishe salama at least, lakini danger sana mwaka huu baada ya uchaguzi bado hakuna usalama sana kwa Rais Ruto, na mwaka kesho wote na mwaka kesho kutwa wote ni hatari tupu. Lakini naomba kundi maalum la maombi Kenya, Rais andaa ombi maalum litakalokuwa kundi maalum litakalokuwa linakuombea wewe, yaani ikiwezekana Mungu akuongoze watu watakao kuombea wewe Ruto. Ningetamani kama ningekuwa nimetumwa kuja na Mungu kwako, ningesema nitakuja, na najua ungenipa nafasi ningekuja. Sijatumwa kuja kwako, huu nimetumwa kuleta ujumbe tu, ila ukisema wewe nije kwenye nchi yako kwa ajili ya kukwambia siri nyingine za kujihadhari nazo, nitakuja kukwambia kabla hayajatokea. Bwana akubariki sana. Utawala bora, Nabii wa Ishara Tanzania, the Prophet of the Sign Tanzania, the message for the Ruto, for elected President Ruto and Kenyan. Goodbye.